Watatu walijitokeza hii leo katika tume inayomchunguza polisi bandia Joshua Waiganjo na jinsi alivyoweza kuwa afisa wa polisi kwa takriban muda wa miaka 5 bila ya kutambulika. Jina la afisa mkuu wa polisi wa mkoa wa Bonde la Ufa John Mbijiwe, ambaye kwa sasa amesimamishwa kazi kwa muda, na aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere, limetajwa mara kadhaa na mashahidi hao kwa kuwa na uhusiano wa karibu na afisa huyo bandia kwa jina la Joshua Waiganjo. Na hapa jijini Nairobi, jamaa mmoja alijifanya kuwa inspekta mkuu wa polisi kupitia mtandao wa Facebook alifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka kuhusiana na kosa hilo.
Siku ya kwanza ya tume iliyopewa jukumu na Rais Mwai Kibaki kuchunguza na kutoa ripoti kwa siku 10 kuhusu kesi inayomkabili polisi bandia Joshua Waiganjo aliyeipaka tope na kuchafulia jina kikosi cha polisi nchini Kenya, kwani kwa miaka kadhaa amehudumu kama afisa wa polisi ikiwemo kuwa naibu afisa mkuu wa polisi mkoa wa Bonde la Ufa.
Imposed himself as a police officer with the blessings, unfortunately, with the blessing of my PPO, and for obvious reasons, is for monetary and material gain.
Na hii leo mashahidi watatu walijitokeza na kuelezea jinsi walivyomfahamu Joshua Waiganjo, mmoja akiwa mwalimu aliyestaafu na mzee wa kanisa ambapo babake Waiganjo anapohubiri.
It is only once,
Yes.
one of my members' vehicle was arrested. He told me he could not release the vehicle. And that was all. So we ended up in court. And the vehicle was fined 30,000.
30,000 for what offense?
That was only the case I knew.
OCPD wa Njoro Peter Njeru ndiye aliyeelezea jinsi alivyopewa maagizo tofauti na afisa mkuu wa polisi Bonde la Ufa John Mbijiwe kuhusu utumizi wa gari la serikali ambapo nambari zake za usajili zilibadilishwa kila wakati, na jinsi kila wakati alivyodai kuzungumza na John Mbijiwe na aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere, mbali na kudai kufanya nao biashara.
A blue caravan, double cabin, which he told me he gave, he had three. He was using one, the silver in color, and he told me that he was able to get the Commissioner of Police one and the PP one.
Do you know the numbers, the registration numbers of these vehicles?
Kulingana na OCPD wa Njoro Peter Njeru, alisema wakati wa kuelekea Baragoi, kakake Joshua Waiganjo ndiye aliyekuwa akipiga picha, na wakati walipomuuliza yeye ni nani, alisema kwamba Mbijiwe alimfahamu na anafanya kazi na shirika la Faulu. Hata hivyo, mashahidi wengine watatu hatukupewa fursa ya kuwapiga picha. Wakati huo huo, jamaa mmoja aliyejidai kuwa inspekta mkuu wa polisi kwa kutumia mtandao wa Facebook alifikishwa mahakamani mapema hii leo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000, huku kesi ikipangwa kusikilizwa mwezi Aprili. Jamaa huyo alizua kizaazaa kwa kujigaragaza chini huku akilia na kuitaka mahakama kumsamehe. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.